Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafu al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Kabla sijaingia katika swala la kuzungumza, Sheikh amesema kwamba nijitambulishe. Naitwa Othman Maulidi Saidi Stima. Kwa wale wazee maarufu wanamjua mzee Maulidi wa Ibn Zamata ambaye hivi karibuni alipata na mauti. Ni mtoto wa mzee Maulidi Saidi Stima. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka kwa wale wenyeji hasa. Ndugu zangu, baba zangu, wazee wangu, hutuba imeanza kuzungumzia uchamungu au utukufu wa mtu ni pale anapofata sheria na mwongozo wa kitabu, na kupotea utukufu na heshima ya mtu ni kwenda kinyume cha maamrisho. Na mwisho akasema kwa yule mwenye kufata utaratibu na sheria basi hufikia daraja ya nini? Ya uchamungu. Na kutokufata ndio migogoro mingi na inatokea. Nilitaka niguse hapo, japokuwa naweza kuwa nikaonekana nimechepuka kidogo. Hata hilo uchamungu alipoulizwa Ali, nini maana ya uchamungu? Ali alisema uchamungu ni khaufu min aljalil wal amal bitanzil waridha bilqalil wal istidadi yaumi rahim. Tumsalie Mtume. Hofu ya kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu ndio uchamungu. Yaani ukijiona unamwogopa Mwenyezi Mungu ujue una uchamungu. Na ya pili, kuishi katika sheria ambazo alizotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waridha bilqalil wal istidadi yaum rahil, na kuridhia jinsi kile ulichokadiriwa kupata na kujiandalia kwamba kujua wewe utaondoka. Sasa nitajikita hapa kwamba tuishi kwa sheria ambazo alizotuelekeza nani? Mwenyezi Mungu, na ndio hutuba imelenga, japokuwa imelenga ikhtilafu za wanachuoni huku sitapita, lakini kuna ikhtilafu isiyosemekana na inajengewa imani kwetu sisi, imani potofu. Kuna kauli ambayo sasa ndio tunajengewa kwamba ili wewe mwanadamu unapoondoka hapa duniani usiache ikhtilafu na migogoro katika familia yako, nenda kwa mwanasheria akuandikie nini? Wasia. Nafikiri hili ndio liko, au sijaeleweka hapo? Hii inajengeka mpaka serikalini, mpaka bungeni, kwamba migogoro na hii inatulenga sisi Waislamu. Na ukiangalia migogoro mingi na matatizo mengi yaliyoko katika mahakama ni jambo letu hili, lakini hawajui kwamba kwa hawa wanasheria wetu hawa wanaotuelekeza wa kiserikali ndiyo migogoro inapozidi. Tunaambiwa unapoondoka duniani, kabla hujaondoka usiache matatizo katika familia yako, nenda kaandike wasia. Au ni geni kwa nyinyi hili? Naeleweka wasieleweke? Swala la wasia kisheria linakubalika, lakini je, ni wasia huu ambao tunaelekezwa wa kwenda kwa mwanasheria hawa wa kisekula? Kumbe never. Wanasheria hawa wa kisekula ndio wanaotuzidishia matatizo na migogoro, na kesi nyingi zilizopo zinatokana na mambo kama haya. Na ndio nilitaka nipite hapo kwa dakika chache ambazo Mwenyezi Mungu atazonijalia. Wasia unaoandikwa kwa mwanasheria ambaye si mwanasheria wa dini, tunashindwa kuja kwa mashehe. Ukija kuutizama una vitu vitatu ndani hapo, unashindwa kujua ni kipi. Unakuta wasia huo huo ni wasia, wasia huo huo ni mirathi, wasia huo huo ni hiba, wakati kisheria katika dini yetu ni vitu tofauti na vina taratibu zake tofauti. Sio, naeleweka hapo? Wasia huu wa watu wanasheria wa kisekula unashindwa kutofautisha kwa sababu sio fani yao. Majambo hayo yanahitajika tuje kwa mashehe. Wasia ni kitu tofauti, mirathi ni kitu tofauti, na hiba ni kitu tofauti.
Sasa inapotokea migogoro ndio inapozidi na ndio kesi nyingi zipo. Naeleweka sijui? Sheria ya dini yetu inasema hivi, mtu anapokufa pale pale ukifa, hata kabla hujazikwa, sheria inakwambia mali zako zote umiliki wake umehama, unahamia kwa nani? Kwa warithi. Pale pale kabla hujazikwa. Ukiwa una mali za aina yoyote pale pale, kisheria ya dini yetu ya Kiislamu si za kwako, wamiliki ni hawa. Sasa wanatakiwa wayatizame mambo yafuatayo. Jambo la kwanza la kutizama, sheria inasema taratibu za mazishi ya yule mtu zitokane na ile mali. Hichi ndio kitu cha kwanza. Na hizi taratibu wamezigawa katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya lazima na isiyokuwa ya lazima. Sheria inasema zile mali zitizame taratibu za lazima. Sio, naeleweka ndugu zangu? Taratibu za lazima ni kusanda, kuosha na kaburi. Hizi ni taratibu za lazima, zinahitajika zitokane, gharama zake zitokane na ile mali kabla hujaingia katika wasia. Inaweza ikaongezeka. Wanasheria wanasema endapo marehemu mauti yamemkuta wapi? Hospitalini. Hatuwezi tukafanya taratibu kule, inahitajika tumtoe hospitalini kumleta hapa. Kama kutahitajika gharama ya kumtoa kule kumleta hapa, sheria inasema mali ya marehemu ihusike. Naeleweka ndugu zangu? Hii ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili inasema itizamwe deni la marehemu. Hawa walioichukua hii mali ambayo miliki yao imehama imekuja kwao, kabla la jambo la wasia na jambo jingine, watizame marehemu anadaiwa, na madeni likagawiwa katika sehemu kuu mbili. Kuna deni la Allah na deni la kibinadamu ambao tulikuwa tunaishi naye. Cha kwanza kutizama, je, kuna wanadamu wenzie walikuwa wanamdai? Kabla hujaingia katika wasia au mirasi, sharti ya ile hela lazima deni lifanyaje? Lilipwe. Tumsalie Mtume. Deni la Allah nalo likagawanyika katika sehemu kuu mbili, kwamba kumbe marehemu alikuwa anadaiwa na Allah. Ni kitu gani ambacho kinadaiwa? Cha kwanza kutizama, je, mali yake ilifikia kiwango cha kulipa zaka? Ikiwa marehemu kaondoka, mali yake inafikia kiwango cha kulipa zaka, nyinyi mna wajibu, na msipolipa zaka madhambi juu yenu. Naeleweka ndugu zangu? Deni la pili la Mwenyezi Mungu, je, marehemu mali yake ilifikia kiwango cha huyu kwenda kutekeleza ibada ya hija? Ikiwa mali yake ina uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, nyinyi mliorithi, mliochukua hii mali ambayo imeshahama kuja kwenu, sharti la kwanza lazima mkamuhijie. Ikiwa kama kuna familia ambaye aliohiji lazima aende, na kama hamna basi itafute gharama mtu aliyohiji akamuhijie. Ndio inakuja pointi hii ya wasia. Wasia wa kisheria ya dini yetu nao ukagawanywa, kuna wasia wa maneno na wasia wa mali. Nazungumzia migogoro, tunapelekana kwa wanasheria wetu hawa wasioyajua haya, tunaandikia wasia ambao unakuja kutengeneza nini? Migogoro, kwa sababu wasia ambao alioweka mwanasheria huyu wa kisekula mambo haya hayajui. Aeleweka ndugu zangu? Kwa hiyo kuna wasia wa maneno. Sheria inasema ikiwa wasia huu wa maneno, maneno yenyewe yanaendana na misingi ya aya na hadithi, unakubalika kisheria. Kwa mfano, wasia wa maneno usiokubalika, mimi na ndugu yangu huyu tumegombana, tumeshindwa kusuluhishiana, na ndio migogoro iliyotajwa hapo. Na wahusia familia yangu, hata nikifa msiende kwake, msisemeshane, msifanyaje. Na unaweza ukamtafuta mwanasheria na akaandika kutokana na chuki mliotengeneza. Sheria inakwambia wasia huu ni batil, kwa sababu sheria ya dini ya Kiislamu haihitaji kuvunja udugu.
Na Mwenyezi Mungu anasema yoyote mwenye kuvunja undugu ametangaza vita na mimi. Si unaeleweka? Kwa hiyo wasia ambao wa maneno unayekwenda kinyume na sheria au na aya na hadithi, hata kama ukiwa umeandikwa na mwanasheria, huu ni batil. Wasia wa maneno unaendana na dini unakubalika kisheria. Wasia wa pili ni wa mali, na yawezekana kwa kutokujua ukaona unafanya jambo la kheri, kumbe kisheria si. Kwa mfano, kutokana na maradhi yaliyonipata haya, watoto wangu, familia yangu haikunijali mimi, nikifa mali zangu zote hizi ziende wapi? Msikitini. Jambo la kheri sio la kheri? Sheria inakataa. Kwa hiyo wasia kama huu ni batil. Kwa sababu gani? Umekeuka sharti la mirathi. Hata kama ulikorofishana na mtoto wako, mke wako, kwa yule ambao sheria inamruhusu kurithi, hata kama hamkusemeshana, bado inamtaka ukifa huyu arithi. Naeleweka ndugu zangu? Kwa hiyo sheria ya mirathi au wasia huu tunapelekeshana huko, ndio tunatengeneza migogoro. Leo hii mtu anatoka anakuambia nimeandika wasia kwa mwanasheria kwa kuwa nina watoto wawili, wa kike na wa kiume, na mimi nina nyumba mbili, nyumba moja achukua huyu wa kiume na nyumba moja huyu wa kike. Ni sawa sio sawa? Sheria inakataa ya dini, inatizama kama nyumba ya mtoto wa kike lazima itofautiane na nyumba mtoto, kwa sababu sheria ya mirathi wa mtoto wa kiume anachukua mara mbili ya mtoto. Jameni, hawa wanasheria wa kiserikali wanayajua. Tunapopelekeshana huko tunazidi kutengeneza migogoro na tunatoka nje. Kwa hiyo jambo la pili ni kutizama wasia. Ili tuupate wasia wa kisheria ni lazima turudi kwa mashehe. Huyu anayehusiwa au huyu anayepewa hiba ni mrithi. Sheria inasema kama mtu anarithi haruhusiwi kuachiwa wasia isipokuwa kwa sharti. Ikiwa kwa mfano una mtoto wako, una watoto wako watano, endapo umemchagua mmoja kumpa hiba au wasia. Hiba ni kitu ambacho unakitoa kabla hujafa, hichi ndio kinaitwa hiba. Wasia unaotoa baada ya kuwa wewe umekufa, sio? Unaeleweka hapo? Vinafanana hivi kisheria. Hiba, nakupa nyumba wewe, iniwe nimekukabidhi, sijakukabidhi, lakini nimeshaitoa kabla sijafa. Hii inaitwa hiba kisheria. Wasia ni kifa, nyumba hii iwe ya huyu au gari hii iwe ya huyu. Huu ni wasia. Ni vitu viwili tofauti na vina taratibu zake, sio darasa, lakini tunakumbushana. Wasia una mfumo wake na hiba ina mfumo wake. Sasa mtu ambaye sheria inamruhusu kurithi, je, anakubaliwa kuchukua wasia? Sheria inakataa isipokuwa kwa masharti. Na lengo tunazungumza kwamba huku kupelekeshana kwa wanasheria wasiojua mambo haya ni kuzidisha migogoro. Mtoto anarithi na kisha unampa nyumba, au mke anarithi na kisha unampa, wewe unaona unafanya vizuri. Sheria inasema endapo kama kuna maelezo ya ziada, wasia au hiba inakubalika, kwa sababu huyu anarudi kurithi. Na maelezo yenyewe ya ziada, ikiwa kwamba katika utafutaji wa ile mali ulikuwa unamshirikisha, unamtuma, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, inakubalika wasia au hiba kwa kumpa huyu ambaye anarithi. Lakini kama hakushirikishwa kwa namna hiyo, wasia na hiba ya namna hiyo kisheria ya dini haikubaliki. Naeleweka ndugu zangu, wazee wangu? Mambo haya yanahitajika utaalamu wa hawa. Na huo hiyo wasia unatuandikia wewe mwanasheria, sheria ya dini inasema isizidi thuluthi moja kwa mfano. Na hapa naweza nikamalizia nikagusa mirathi kidogo nikaikaa. Marehemu kaondoka, ameacha mali zake zina thamani ya milioni 90. Wewe unatuandikia nyumba hii ya majengo apewe huyu, thamani ya ile nyumba inahitajika isiwe chini, yani isizidi milioni 30.
Kushuka chini. Sheria ikiwa kama ni milioni 30, milioni 28, milioni ngapi, sheria ya dini yetu anaruhusiwa kupewa ile nyumba kwa wasia wewe ulioandika kwa hao wanasheria. Lakini nyumba hiyo hiyo ikiwa imezidi milioni 30, imesharuka nini? Thuluthul mali ya marehemu. Sheria inakataa hiyo mirathi na haitambui. Naeleweka ndugu zangu? Majambo haya yanahitajika wataalamu, mashehe. Baada ya kutizama wasia ndio anakuja kwenye mirathi. Migogoro hii inatengenezwa, hata mirathi yenyewe ya huko si sawa na mirathi ya kisheria. Turejee kwa mashehe. Kama mfano niliozungumza huo kwamba mtoto wa kike anachukua mara mbili ya mtoto wa kiume anachukua mara mbili ya mtoto wa mantiki ya Mwenyezi Mungu ni nini? Mpaka huyu mtoto wa kike apunjwe. Hawa wanasheria wetu wa kisekula wanaona kwamba tunawadhulumu. Mashehe wanatuambia mantiki ya Mwenyezi Mungu, huyu mtoto wa kike amewekewa mamlaka ya kumilikiwa. Baba amekufa, ameolewa, mme kafa au kamwacha, aende wapi? Sheria inamtaka arudi kwa nani? Kwa kaka. Kwa hiyo kile kilichozidi ndio kinachomfanya aje akae pale, wewe umhudumie katika huduma za kula, kulala na kumtibia. Kwa hiyo ile haki iliyozidi ndio inayomfanya aje akae pale. Ndio maana tunaambia hao watu wanaingilia majambo hayo wasioyajua. Ndugu zangu, na sisi tunakumbushana turejee kwa mashehe. Sipendi kula muda mwingi, na sisi tusiojua kusema, unaweza ukapewa dakika mbili ukajikuta unaendelea unaendelea, ni kama vile gari lililokata breki. Takuwa nimeeleweka mpaka hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.